Tunaihitimisha simulizi yetu pendwa inayoitwa Nauza Roho Yangu Iwe kwa Cash au kwa Mkopo katika sehemu hii ya 17, ambapo katika sehemu ya 16 tulishia pale ambapo wazazi wa Aloisi wameona kile ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari juu ya ushujaa na mapito ambayo ameyapitia kijana wao Aloisi, na sasa wameamua kumfuata kwa ajili ya kumwomba msamaha. Na kukumbusha tu, simulizi hii imeandikwa na mtunzi Hussein Molito anayepatikana kwa nambari za simu 0718 975659. Unaweza kuwasiliana nasi pia watu wa Simulizi Club kupitia nambari za simu 0743217523. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii pia tunapatikana kwa jina hilo la Simulizi Club. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano, napatikana pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo la Pasco Tuliano. Na sasa tuhitimishe katika sehemu ya 17, sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii inayoitwa Nauza Roho Yangu Iwe kwa Cash au kwa Mkopo. Baba, mimi sina kinyongo na ninyi, lakini mara nyingi huwa napenda kutimiza ahadi nilizojiwekea. Nilijiapia kwamba sitofika nyumbani kwenu tangu ile siku mama alipomfanyia ubaya kiumbe ambaye hana kosa hata kidogo. Mama, ulienda kumfunga mtoto wangu na kumtupia gonjwa la ajabu ili sisi tuteseke. Wakati huo ulisahau kabisa kwamba unayemtesa ni mtoto mdogo na si mimi wala mke wangu. Mama, umemchukua binti wa watu Hilda ambaye nilimpenda kuanzia alivyokuwa hai mpaka siku anakufa. Binti yule hajawahi kukudharau, ingawaje wewe kila siku ulikuwa ukimtukana na kumdhalilisha kila wakati ulipokuwa unaonana naye. Hakika yanauma sana kila nikifikiria uliyoyatenda mama yangu. Afadhali hata ya baba yaliishia kunifukuza kuliko wewe ambaye ulitamani kuniona napata shida katika maisha haya. Lakini hata nikasirike vipi, bado mtabaki kuwa wazazi wangu, na nawaambia tu ya kwamba nimeshawasamehe kwa kila kitu mlichonifanyia. Rudini kwa Mwenyezi Mungu na mumuombe msamaha. Hasa mama, itabidi ufanye toba ya kweli kwa madhambi mazito uliyotufanyia. Aliongea hayo Aloisi na kumfanya mama yake aanze kulia. Kumbe hata mkwe wangu amekufa mwanangu. Natamani angekuwepo ili naye nimuombe msamaha mwanangu. Niliyotenda Mungu hawezi kunisamehe kama ninyi hamtonisamehe. Aliongea mama huyo huku machozi akimbubujika. Mama, hata yule mtoto usiyempenda Mungu alimchukua mapema tu baada ya kumfungua vifungo ulivyomfunga. Kiufupi, naomba tuishi maisha tu ya mbele yetu, ya nyuma tuyaache, kwa maana anaumiza sana na kunifanya kuwa na moyo mgumu kwenu ninyi. Lakini kuanzia sasa tumewasamehe wazazi wangu na nitakuwa nakuja kuwatembelea, maana kwa sasa nimeshaajiriwa na waziri mkuu na nimekuwa mlinzi wa mtoto wake, hivyo sina muda wa kuendelea kukaa hapa na kuwa mbali naye. Aliongea Aloisi na kunyanyuka. Tunashukuru sana kwa uamuzi wako mgumu wa kutusamehe. Mungu akupe maisha marefu mwanangu. Aliongea baba yake Aloisi na kunyanyuka. Aloisi alikumbatiana na wazazi wake wote wawili kisha wakaondoka. Aloisi akiwa njiani alimwona msichana akigonga kioo na kumwomba msaada. Mara kadhaa alipokuwa na hela ndogo, alikuwa na tabia kufungua kioo na kuwasaidia watu hao wanaoombaomba barabarani. Lakini siku hiyo aliangalia pochi yake na kugundua kuwa kulikuwa na noti nyekundu pekee. Alirudisha pochi yake na kuendelea kusubiri mataa ya ruhusu ili aendelee na safari yake. Lakini cha ajabu, baada ya dada huyo kukosa msaada, aliamua kuondoka na kumfanya Aloisi aweze kumwangalia kwa mgongoni. Alishtuka sana baada ya kugundua ya kuwa alikuwa anamfahamu mtu yule. Alifungua kioo cha gari yake haraka na kujaribu kumuita jina lake. Salsha. Msichana huyo aligeuka na kukutanisha macho yake na Aloisi. Njoo mara moja. Aloisi alimuita na kumuingiza msichana huyo katika gari yake. Kwa kuwa alikuwa mchafu, alimpeleka kwenye moja ya maduka ya nguo yalikuwa karibu na kumnunulia nguo mpya. Hapo alipata na huduma ya bafu na kumfanya arudi katika hali yake ya ubinadamu kuliko hali aliyokuwa nayo hapo mwanzoni. Aliangalia saa yake na kugundua kuwa muda wa kwenda kumchukua mtoto waziri mkuu shuleni ulikuwa umetimia.
Alimpeleka Salsha katika moja ya hoteli na kulipia chumba na kumpatia kiasi cha pesa iwapo kama atahitaji kitu chochote. Nitakuja kesho asubuhi, naomba usiondoke, aliongea Aloisi na kuondoka. Siku ya pili yake baada ya kumpeleka mtoto waziri mkuu shuleni, ndipo alipopitia hapo hotelini na kumkuta Salsha anamsubiri. Salsha alifurahi sana kumwona mtu huyo mwaminifu na kumkaribisha. Salsha, niambie ni kitu gani kilichokusibu mpaka ukawa vile? Aliuliza Aloisi na kumfanya Salsha amwangalie kwa sekunde kadhaa bila kujibu kitu chochote. Ni maisha tu Aloisi. Yaani kama ungenisaidia hela ile siku ya jana, basi ningeitumia kwenda kununua sumu na kujiua kutokana na kupigwa na maisha. Mwanaume aliyenivisha pete amenifanyia mambo ya ajabu kuliko ninavyoweza kukuhadithia. Lakini ukweli binadamu tupo tofauti. Marafiki pia sio watu wazuri kabisa. Wakati tunakula pesa tulikuwa wote, lakini nilipopatwa na matatizo basi ndio wakanipa kisogo. Maana nilimpenda sana, lakini akawa ananitumia tu. Hakuwa na malengo na mimi hata kidogo. Mwisho ndio akaamua kunitelekeza baada ya kunifuja na kuniacha nikiwa sina hata shilingi 100. Hata marafiki zangu walinikimbia na kunikwepa. Sijazoea kuomba, lakini nikawa sina budi. Mara kadhaa nilikuwa nashinda njaa siku nzima. Hakika dunia imenifunza mengi, Aloisi. Aliongea Salsha na kumfanya Aloisi amsogelee na kumpa kitambaa ili afute machozi yake. Pole sana Salsha. Mimi nitakusaidia na utasahau kila kitu kuhusiana na mitihani iliyokukuta. Maana hata mimi nilipata mitihani sana tu. Kile kiasi cha fedha ulichonisaidia siku zile niliweza kuongezea na kufanikiwa kumponyesha mtoto wangu, lakini kwa bahati mbaya alikufa miezi 4 baadaye kwa kutumbukia katika kisima. Na pia mama yake alikuwa na mimba, lakini kwa mshituko aliopata baada ya mtoto wetu wa kwanza kufariki, mimba ikaharibika. Bado mpenzi wangu alipobeba mimba nyingine ikiwa ndio tiketi yake, lakini bado haitoshi. Mpenzi wangu huyo alipobeba mimba nyingine ikawa ndio tiketi yake ya mwisho, kwani baada ya kujifungua tu yeye pia akaaga dunia. Aliongea Aloisi na kukatishwa kauli na Salsha. Ah, kumbe ndo huyu mtoto aliyekufanya uingie katika kundi la majambazi na ukamteka binti wa waziri mkuu, kisha ukawaua majambazi wenzako na ukamwokoa tena huyo binti wa waziri mkuu, si ndo huyu? Aliuliza Salsha. Ndio huyo huyo, alijibu Aloisi. Doh, pole sana. Vipi lakini yupo salama? Aliuliza tena Salsha. Yupo salama, mwanangu yupo salama na hivi sasa analelewa katika nyumba ya waziri mkuu na mimi ni mfanyakazi wa mtoto wa waziri mkuu kwa sasa, aliongea Aloisi. Mungu atamlinda na atakuwa tu, aliongea Salsha. Samahani Salsha, unaweza ukawa mama wa watoto wangu na ukamlea kama mama yake wa kumzaa kabisa? Aloisi aliuliza swali hilo lililomshtua Hilda na kumfanya mwangalie Aloisi na kujifanya kama vile hajasikia kile kilichoongelewa. Unasemaje Aloisi? Maana naona kama naota vile, aliongea Salsha. Bado unanipenda mpaka hivi sasa? Alibadilisha swali Aloisi baada ya kujua tu ya kuwa yale aliyoyaongea mwanzo yalisikika na kueleweka kabisa na msichana huyo. Hakika kwa sasa najiona sina hadhi ya kuwa na wewe kwa jinsi nilivyokuwa na mwonekano mbaya, lakini kama kweli unanipa hiyo nafasi na kuhakikishia ya kuwa nitaitumikia kwa kipindi chote cha maisha yangu, aliongea Salsha na kumfanya Aloisi amsogelee na akambusu mdomoni. Naomba uwe furaha ya mwanangu, ndio furaha niitegemeao katika maisha yangu. Kwa kuwa umepitia changamoto na tumekutana tukiwa kwenye changamoto, basi tunaweza kuwa na muda mzuri wa kuishi kwa upendo na kusahaulishana mateso ya madhila tuliyoyapitia, aliongea Aloisi na kumfanya Hilda amkumbatie na kumwahidi kumpenda milele. Taratibu za ndoa zilifanyika na waziri mkuu alilibeba jukumu hilo la kumwozesha mfanyakazi wake, yani Aloisi, ambaye alikuwa na historia ya ajabu. Aloisi hakuwakumbuka tena marafiki zake ambao walikuwa wanakula naye bata za kila aina na kuja kumtelekeza alipokuwa hana mbele wala nyuma. Aliamua kila mtu aishi maisha yake na urafiki wao ubaki kuwa historia tu. Salsha alipofikisha umri wa mtoto wa Aloisi, yani Hilda, alipofikisha umri wa miaka 8, Aloisi pamoja na Salsha waliweza kumhadithia kila kitu kuhusiana na maisha yake pamoja na marehemu mama yake. Pia walimwambia kwa nini waliamua kumpa jina hilo la Hilda.
Kwa kipindi chote cha miaka 8, Hilda alikuwa hajui ya kuwa Sasha sio mama yake halisi. Pia hakuwa anajua ya kuwa familia hiyo ambayo kwa sasa waziri mkuu amekwisha kustaafu ya kuwa hawana undugu wa karibu kama anavyowaita. Kwa historia waliompatia ilitosha kufahamu vitu vyote ambavyo alikuwa havifahamu. Alipelekwa katika kaburi la mama yake pamoja na kuanza kuonyeshwa picha mbalimbali za marehemu mama yake na baba yake enzi za uhai wao. Oh, kumbe mama alikuwa mzuri kama mimi. Nakupenda sana mama yangu. Huku duniani ulikoniacha naishi vizuri tu na mama mwingine. Hanitesi na ananipenda sana hadi nilishindwa kugundua ya kuwa huyu sio mama yangu mzazi. Nitampenda na nitamheshimu kama ambavyo ningekuheshimu wewe kama ungekuwa hai mama yangu. Hilda aliongea hayo katika kaburi la mama yake. Alinyanyuka na kuwafuata wazazi wake ambao walikuwa wanamsubiri mita chache kutoka hapo. Hakika baada ya hapo ilikuwa ni furaha tu, na kila mmoja alitamani kufuta faili la mateso na dhiki walizopitia huko awali katika maisha yao ya ujana. Naam, kufikia hapo tumefikia ukomo wa simulizi yetu iliyokwenda kwa jina la Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo. Panapo majaliwa tukutane katika simulizi nyingine kutoka hapa Simulizi Club. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.